Bwana, katika gazeti la The Standard pale, baada ya sisi kusoma ile story ya "I'm not the dad, man wants name removed from birth certificate", nikaona ya kwamba bwana, kuna group hapa ya wababa ambao niko ndani pale, kwa kuwa anauliza jamani, na hiyo story ambayo imefanyika hivyo, how can you know that he is your son or your daughter without technology? Yani tuseme tu pale nyumbani tu ya.
Yes.
Kuna vile unaweza ukakaa chini ukaangalia yule mwanangu ukasema da,
Mapua ndio haya haya yananifuata. Hii forehead yetu hii.
Ndio.
Hizi rangi za ukoo. Alafu kuna vijitabia tabia hivi unavisoma, si ndio?
Anasema kutupitia macho hivi bila kutumia teknoloji unaweza ukagundua kwamba huyu mwana ni wako ama sio wangu huyo.
Si ndio? Kuna ile traditional ambao mimi nilifundishwa huko kwetu Udigoni huwa inatumika sana. Ni ya wakati wa kujisaidia. Huwa inaambiwa yule mtoto akisema nasikia kususu. Si unajua hakuna chapoti kule kwetu. Ni pale pale tu kwenye mwala, huwa tunaita mwala. Ile compound. Unamwambia toka hapo nje ya nyumba bana, jisaidie dadi ama ni mamii. Sasa akitoka nje akijisaidia huku anaangalia mbele, huku anaangalia the other side of the house. Tunajua huo sio wetu. Lakini akijisaidia akiangalia nyumba, tunajua huu mtoto wa hii nyumba.
Bila kutumia teknolojia.
Yaani hiyo, lakini it's not proven, msifanye mkavunja ndoa zenu. It's not proven, eh?
Unajua
So si wa advise ati uambie hapo wewe poku ni wewe mnaenda jisaidia hapo.
Nione
Alafu angalie huko uanze kufukuza bibi wewe.
Akiangalia unamwambia nenda kama umeenda tu.
Nenda na katafuta papa yako na huko.
Hii imeshtua wazee wengi baada ya hii story pale kusema ya kwamba a man not the dad. A man wants his name removed from birth certificate baada ya kugundua kwamba bibi yake alichukua ID kisirisiri pale na akaenda akamsajili mtoto, kumbe ilikuwa ni wa mtu mwingine. So anauliza jamani, without technology, je, unaweza ukakaa chini ukaangalia vitabia, is it inakubalika? Ama sometimes unaweza ukaambia labda amerithi tabia za babu, za nyanya, za kaka kule.
Bana, si ndio hivyo unaambiwa yale yale ya Bushoke jamani. Huyu nalala chini, mke wangu kitandani. Si unajua ile ngoma.
Nikiuliza ni kwa nini, naambiwa nimepewa likizo we.
Ati huyu amerithi kwa babu.
Ndio.
Babu yangu alikuwa Muhindi. Mtoto wa mshuka mshurbe shurbe ule. Lakini mimi naweza kuambia hivi. Ajuaye baba wa mtoto mama. Halafu wewe usikatae mtoto.
Ndio.
Kataa tu mimba. Mtoto akizaliwa, kataa mimba. Mtoto akizaliwa jamani, kama umekubali kubali.
Ndio.
Bana, unajua kuna there's a dad and there's a father.
Kweli.
Be the father.
Be the father.
Be the father.
Acha tusikie kina dada wanasemaje. Mili,
Good morning.
Good morning to you, darling. How are you?
I'm good. Kwani mmetumwa na nani jamani? Hamtaki tupata pesa kutoka kwa mababy daddy? Endeni wasome news, tokeni hapo.
Tuko mbele pamoja. Ni yale yale mandrio ya kuambia zamani. Zamani ulikuwa unaambiwa mtoto anaweza, ilikuwa inasemaje ile kwamba zamani mama alikuwa anaweza kuwa na nikiipata nitakuambia vizuri.
Lakini mwisho wa siku anasemaga kwamba mama ndo anajuaga babake mtoto. Lakini sasa hivi wa baba wanataka kujua bila mama, bila kumshughulisha mama na teknolojia. Je, kuna utaalamu fulani ambao umewekwa kujua kwamba bwana, hapana, hapa kidogo nimechezewa rafu kidogo tu yani.